Kale kidogo. Kulikuwa na mwanamke mmoja alikuwa yuwasafiri. Huyu mwanamke alikuwa ametoka mashambani huko, yuwasafiri yuaenda town. So alikuwa amebeba mtoto yule mwanamke, yuwasafiri yuaenda zake town. Hasa kufika njiani, kwa kuwa alikuwa ile siti yake mahali kwenye amekaa, bado kuna siti moja imebakia pale. Mwanamume mmoja akaja kupanda pale, akakaa pale. So wakasafiri wakasafiri. Sasa yule mwanamke sasa, kwa kuwa alikuwa amebeba mtoto na mtoto mchanga, akaona afadhali ampe kitu ya kwamba kidogo angalau ale pia yeye na yeye apate nguvu kwa ile safari. So yule mwanamke akaanza kumtolea biskuti mara ya kwanza, yule mtoto akawa yakataa. Kidogo kidogo akamtolea kama maziwa, kulikuwa kuna maziwa kwenye chupa, akampa yule mtoto yakataa. Yule mwanamke sasa akajiuliza, mbona mtoto wangu yakataa? Akaona sasa afadhali ampe maziwa yake sasa yeye ameyabeba. So akijaribu kumpa yule mtoto, yule mtoto yakataa. Akashangaa, mbona mtoto yakataa kila kitu nikimpa, nimempa biskuti yakataa. Nimempa nini maziwa ya kwenye chupa yakataa. Sasa nampa maziwa kabisa, maziwa yangu bado yakataa. Akamwambia yule mtoto, hasa wewe venye unakataa haya maziwa nampa ankoli. Anamwashiria yule mwanamume mwenye yuko pale kando. So akamwambia kama utanyonya nampa ankoli. Yule mtoto bado alia tu. Kama akamwambia tena kama utanyonya mimi nampa ankoli haya maziwa. Yule mtoto bado alia tu, hataki kunyonya. Hasa yule jamaa ikaenda sasa mpaka sasa akawa amefika pale mahali kwenye anafaa kushuka, yani amefika ile stage yenye anafaa kushuka. Yule jamaa akapita pale. Unaona? Hasa akaenda akaenda akaenda, anaangalia hivi, basi nimefika mbali mimi. Sasa akaona afadhali amwambie yule mwanamke ukweli, akamwambia, ni kweli lakini wewe umemwambia huyu mtoto akikataa kunyonya wewe utanipa. Angalia sasa paka nimepitishwa mahali kwenye naenda. Si unipe? Kuna mchezo na ankoli wewe. Nikuulize, nimefanya makosa kukurudisha kale? Narudia, nimefanya makosa kukurudisha kale? Kale kidogo.